Welcome back. Let's take a look at the latest developments in the world of sports. Now, continental record holder in the para javelin throw, Nathan Kiplangat, is now looking to continue his streak of good results as he aims to win medals in the upcoming continental and world championships. Kiplangat won a silver medal at the World Championships held in Dubai in February and is continuing to improve his performance as part of his preparations to elevate himself to international status.
Tuko mazoezi kujipanga kwa mwaka ujao, kwa sababu kwa sasa, for now, for our side, the qualification of in LA, it has already started. It was started on February this year. Javelin is a game of surprise, so huwezi sema nilishinda mwaka uliopita ama nilishinda mwezi uliopita nitashinda tena. Ili ni ile game unaweza kuja and then ikukubali ile siku na ushinde. So cha muhimu ni ujikute kwa ikifika hiyo wakati kila kitu una feel mwili yako iko sawa, mazoezi yenye umefanya imekuwa vizuri, ndio ile ikifika wakati wa competition usikuwe na ile pressure ya sijakuwa nikifanya hii and then nilishinda and then mi ni fulani, so isikusumbue. So mostly is a technical event, and a technical event you never know what can happen. Next year kuna World Championship ambayo tena najaribu kung'ang'ana, ni already nisha qualified, so nang'ang'ana kufanyia kazi juu iko mwezi wa 6, so at least niende huko nitafute medal. Yeah, and then after hapo kuna tena All African Games mwezi wa 8, itaenda kule Cairo, Egypt.
Now, Kenya's national